E wewe bwana Kimani Ichungwa, ndugu yangu. Yes, Mr. President. Unajua huyu kijana anajiita Riggy G, anapeleka miguu hapa na pale. Huyu plan zake ni anataka kali hiki kiti ikifika 2027. Yes mdosi, na nimemwona. Na venye anapeleka miguu anajaribu kupanda Mlima Kenya. Anataka ageuze watu ya Milima Kenya wakuje wampigie kura ikifika 2027, kitu ambacho mimi sitakubali hata kidogo. You know Mr. President, huyu jamaa ameingia serikalini na kiherehere.
God have mercy upon us.
Unaona tufanye aje ndio tukomese huyu bwana ya pasta huyu? Sasa wewe bwana Kimani Ichungwa, ndugu yangu. Yes mdosi, mdosi. Nataka nikupee kitu kidogo. Nimekupromise nitakupea 27 million. Nataka uende Nyanza uharibie huyu jamaa jina na huyu Riggy G.
Utakufa vibaya wewe.
Enda pale useme Riggy G ni mwizi, nataki maendeleo inapelekwa Nyanza. Hii pesa nimekuwa nikikutengea. Unajua sisi ni wale tumetenga.
Oh my God.
Nataka tunatenga pesa na tunafanya nayo kazi. Sasa hii pesa inafanya kazi kwako. 27 million nakupea leo. Enda waharibu jina ya huyu jamaa. Eh, unanipeleka Nyanza, Mr. President? Nitapigwa na mawe.
Tulia ndugu yangu bwana Kimani Ichung'wah.
Wale watu si watu hivi hivi. Watu wa kuitisa tear gas na kukunywa kama sigara, Mr. President.
Nimejua hivyo ndugu yangu.
Umesahau? Hapana, usijali bwana Kimani.
Unaniweka kwa mtego.
Unajua wale watu tumewin trust yao. Si tulichukua watu yao tukaingiza serikalini. Na sasa hivi vile vile unajua sasa hivi baba tunatembea na yeye bumper to bumper.
Unajua Mr. President. Yes.
Nasaidia yeye kutafuta hiki kiti cha AUC. Na sasa hivi unajua sasa hivi tunatembea na yeye, inamaanisha kule Nyanza tuko sawa. Na pia wewe bwana Kimani Ichungwa ukienda kule Nyanza, jaribu na sifu huyu mzee ndio amuelewane na wale.
Yes. Si hatutawapelekea maendeleo.
Hata kama hatutawapelekea maendeleo hivi, tunawadanganya, lakini nataka watu support tukule miaka yetu 10 tuende nyumbani ikifika 2032.
God have mercy upon us.
Sijui kama tunaelewana bwana Kimani. Sawa Mr. President, sawa, haina shida. Haina shida. Usiende huko Nyanza uanze kutoatoa pesa. Unajua wale watu ni werevu, Wajaluo ni werevu.
Wale watu ni watu na nusu.
Unajua venye wanatetemesha nchi yetu. Usiende pale uanze kutoatoa pesa, uanze kuleta vurugu tena, uanze kustua tena mnyuki. Mimi naogopa hao majenzi. So ulisikia wale venye wale wenda ukulo wakangodha parliament. Tena walikuwa wanapanga kukuja kungodha State House. Ah, hapana hapana, mimi nawaogopa. Sasa ukienda huko lazima ukuwe makini sana juu wale watu ni werevu, si kama wale wengine wa kutoka kule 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 upande ambayo sitaki kusema. Huko lazima ufikirie zaidi ya 10 kabla uende. Nyanza, Wajaluo. Hey. Na ukienda huko usiseme eti ni mimi ndio nimekutuma uende muharibie Riggy G jina. Nataka nibaki na hapa na huyu jamaa anajiita huyu Kalonzo Musyoka, huyu jamaa wa Ukambani huyu.
Utakufa, you will die.
Huyu naye ni kidogo eti sasa anajigamba eti sasa yeye ndio amebaki hata baba amemwacha aendeshe Azimio.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Nakwambia huyu ni kama maji. Huyu nakunywa hivi alafu napata nguvu ya kutoka ili nielekee upande wa 2032. Mr. President, wengine ni kama tissue paper, wengine ni tunatumia kupanguza nayo jaso.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mtu kama Kalonzo. Yule hakuna penye anaenda. Bwana Kimani, nyamaza, nyamaza, usiwe na kelele pia wewe. Ukicheka sana watakusikia.